Yo, yo, Master Moji ni Mocco Genius hapa, producer wa audio. Natazama Kaskazini TV. Usisahau ku comment, ku subscribe, utamia hiyo notification hapo chini hiyo nyekundu pap, ili kila kinachoingia kinakufikia unakuwa wa kwanza. Yes.
Okay, na ukizingatia sasa hivi kuhusiana na huu timu ambao upo, kuna team Diamond, team Alikiba. Kwa upande wa Mocco, unaweza kufanya kazi sasa hivi kwenye record ya Wasafi?
Mimi nafanya kazi kwenye rekodi yoyote na kwenye studio yoyote na msanii yeyote, nafanya naye tu kazi.
Na baadhi ya watu ambao wanaongea sana kuhusiana na msanii ambaye anawakilisha King Music Abdu Kiba, kuna watu wanasema kwamba Abdu Kiba kama hajui kuimba, na wewe ni mmoja kati ya maproducer ambao unafanya naye kazi pia, na udhaifu wake mwingi unaujua vipi? Kwa hichi kina ukweli wote?
Ukisema Abdu Kiba hajui kuimba, anayeongea yeye anamaanisha kile ambacho yeye anakifahamu. Unajua swala la mtu kujua kuimba inatokana naye anamsikiliza. Sasa ushanipata bro? Kuna mtu mpaka leo hawezi kumshabikia Chris Brown na hamkubali. Sio kama hajui kuimba, isipokuwa yeye muziki anaofanya haupendi. Kuna mwingine anamshabikia Jay-Z, mwingine anamshabikia huyu. Swala la Alikiba kusema hajui kuimba sio kweli, kwa sababu Alikiba anatoa nasema huyu sio nakutajia sasa Abdu Kiba, sorry.
Unamzungumzia Abdu Kiba hapo eh?
Abdu Kiba anatoa huyu Sodem kipindi kile, ile nyimbo kufanyaga na Alikiba, alifanya na Mitego na Neighbor. Inaitwa huyu Sodem ngoma yake ambayo ndio sisi tumeifahamu. Wimbo ulivyotoka ulikuwa wimbo mkali sana. Hatukuwa tunaona madhaifu yote, tukaushabikia, tukapenda, akawa anatoa manyimbo yake mengine mpaka ikaja Kiba Square ile, wakawa wanatoa nyimbo zao za kundi na nini, mpaka sasa hivi tumefikia wanafanya nyimbo za Kings na nini. Msanii mkali sana kwa upande wangu mimi, msanii mkali sana. Isipokuwa swala la fulani hajui kuimba, si fulani hajui, hivi vitu waga haviishagi yani kwenye maisha. Always hakuna mtu atakukubali, kila mtu hawezi kukubali kwenye maisha. Lazima kuna watu watakukubali, wengine watakukataa. Wewe unasema hajui kuimba, kuna watu wamemfollow na wamemfollow kwa sababu ya muziki wake. Kwa watu wanamsikiliza kila siku. Kwa hiyo sio, yani msanii mzuri, msanii mkali.
Okay, na kuchelewa kwa kutoa nyimbo kwa Alikiba, wewe ni mtu ambaye pia uko naye na mnafanya naye kazi pamoja, watu wasema kwamba jamaa kama ni mvivu hivi, na hii kuna ukweli wote?